Hujambo na karibu. Hii ni Dira ya Dunia kutoka BBC London na mimi ni Beryl Ombani. Vikosi vya wanajeshi ambao wanaungwa mkono na Umoja wa Mataifa vimefanikiwa kuingia katika mji wa Tarhana. Hatua hii ni muhimu sana kwa kuwa Tarhana ilikuwa ni ngome ya mwisho ya Jenerali Khalifa Haftar. Jenerali Haftar anaungwa mkono na Urusi, Falme za Kiarabu, Misri na mataifa mengine. Katika kipindi cha wiki kadhaa zilizopita, ameshindwa katika mfululizo wa vita. Waziri wa elimu nchini Burkina amefutwa kazi kufuatia mipango ya kununua peremende za watoto zenye thamani ya dola milioni 2. Rijasoa Andriamanana alisema peremende hizi zilitamaniwa kutuliza ukali wa dawa ya miti shamba ambayo rais amekuwa akiipendekeza ya kupambana na korona na ambayo imezua utata. Shirika la Afya Duniani WHO limeonya kuhusu kutumia tiba ambazo bado hazijafanyiwa majaribio. Kenya imepiga marufuku matumizi ya mifuko yote ya plastiki ambayo hutumiwa mara moja tu kama vile chupa za plastiki na mirija katika maeneo za mbuga za wanyama, katika ufuo wa bahari na maeneo mengine yanayolindwa. Marufuku hiyo inaanza leo ikiwa ni siku ya mazingira duniani. Miaka mitatu iliyopita, Kenya ilikuwa ni kati ya mataifa yaliyotangaza marufuku kali zaidi dhidi ya matumizi ya mifuko ya plastiki. Na tukirejea katika taarifa kuhusu janga la korona, kwa siku ya pili mfululizo Brazil imekuwa na idadi kubwa zaidi ya vifo nchini humo, watu 1500 katika saa 24. Tutapata taarifa hii kuhusu Brazil baadaye kidogo. Na tukitazama kote duniani, idadi ya maambukizi ya virusi vya korona inaendelea kuongezeka. Kuna karibu watu milioni 6.7 waliothibitishwa kuwa na ugonjwa huo, na sasa dunia nzima idadi ya vifo inakaribia 400,000. Marekani ina watu wengi zaidi walioambukizwa, takriban watu milioni 1.9 na zaidi ya watu 108,000 wamefariki dunia. Barani Afrika, idadi ya watu walioambukizwa ni 170,000. Afrika Kusini ndiyo yenye idadi kubwa zaidi ikiwa na maambukizi zaidi ya 40,000. Na mtaalamu mwandamizi wa chanjo anaonya kuwa hospitali huenda zikalemewa na maambukizi ya virusi vya korona katika wiki chache zijazo. Hospitali mjini Cape Town tayari zimejaa kote. Profesa Shabir Madhi ameitaja hali hii kuwa ya kutisha na kuongeza kuwa idadi ya maambukizi ni kubwa zaidi ya vile inavyodhaniwa na hasa kwa kuwa shughuli ya upimaji pia imelemewa. Kwingineko nchini India nako idadi ya wagonjwa pia inaongezeka kila uchao, lakini maduka makubwa, ofisi, mahekalu na misikiti inajiandaa kufungua rasmi siku ya Jumatatu. Mwongozo wa serikali unataka kila anayeingia kwenye mikahawa na maduka lazima avae barakoa na maeneo ya ibada yanatakiwa kuzingatia agizo la mtu kuwa mbali hatua chache na mwingine. Idadi ya maambukizi mapya imeongezeka kwa karibu 10,000 katika muda wa siku moja iliyopita. Marufuku ya kutotoka nje inaendelea kutekelezwa katika maeneo yaliyoathirika zaidi. Na tukirejea kuhusu taarifa ya Brazil, nchi hiyo imethibitisha idadi ya vifo kutokana na virusi vya korona kuwa imevuka 34,000 na kuwa nchi ya tatu duniani yenye idadi kubwa ya vifo duniani baada ya Marekani na Uingereza kwa mujibu wa takwimu rasmi. Tumetembelea mji wa Manaus, mji mkubwa katika Amazon ambao ni moja ya miji iliyoathirika zaidi, kama Zawadi Machibya anavyosimulia.
Mwezi mmoja uliopita alikuwa dereva wa Uber. Sasa Juras anakusanya miili ya watu.
O meu primeiro dia meio abalado.
Siku yangu ya kwanza ilikuwa inatisha kweli.
O motivo de tanto caso era um atrás do outro.
Kiwango cha idadi ya miili ya kukusanya kilikuwa cha juu, cha juu kweli. Kwa hiyo nisingeweza kuhesabu idadi yao.
Não
Kila siku sasa anabeba watu katika safari yao ya mwisho kutokea majumbani na hospitali hadi eneo kubwa zaidi la makaburi mjini Manaus. Hivyo ndivyo mambo yalivyobadilika kwa haraka hapa. Leo Juras sasa yu njiani kwenda nyumbani kwa mtu mmoja aliyekufa kutokana na COVID-19.
é um momento de choque primeiro quando
Inakuwa ni wakati wa mshtuko kwao wanapotuona na haya yote. Kwa hiyo tunajaribu kuwapa faraja kidogo.
Manuel Martins da Silva ndiye aliyefariki dunia siku hiyo akiwa na miaka 80 na alikuwa ana virusi vya korona. Hakukuwa na utaratibu wa mazishi, mwili wake ulichukuliwa moja kwa moja makaburini. Ndugu zake wawili tu ndio walioruhusiwa kuhudhuria. Ni vigumu kusema kwa heri wakati huu wa COVID-19.
Manaus ni mji mmojawapo wenye idadi kubwa ya vifo vinavyotokana na COVID-19 nchini Brazil. Kiwango cha maambukizi hapa bado kinaongezeka, kukiwa na hofu kuwa hakuna vitanda vya kutosha kwa wagonjwa.
Nós transformamos uma escola em um hospital, justamente porque a demanda era muito grande e a oferta de leitos estava em colapso.
Tuligeuza shule kuwa hospitali ya muda kwa sababu mahitaji yalikuwa yanaongezeka kwa kasi na mfumo hauwezi kuhimili tena.
Mara tu kitanda kinapokuwa tayari hapa, anapewa mgonjwa mpya. Wengi wa wagonjwa hawa wanakuja kutoka nje ya Manaus. Mji mkuu ndio pekee jimboni wenye vitanda vya wagonjwa mahututi. Mahali penye watu karibu milioni 4 kuna vitanda 500 tu. Katika hospitali hii ya muda, Juras hana budi kusafisha kwa dawa kila kitu: gari lake, mabuti na nguo. Anafuata sheria kali, lakini ana wasiwasi kuwa wengine hawafanyi hivyo.
Vamos botar
Ningeweza kusema 50% wanajali kuhusu afya zao na usafi. Wengine hawafanyi hivyo. Wanadhani ni vita ya kisiasa, lakini sio, ni vita halisi.
política, mas não é.
Kama ilivyo kwake, raia wengi wa Brazil wanasubiri kwa hali ya woga, pengine kiwango cha juu cha maambukizi hakijapanda kufikia kilele. Zawadi Machibya, BBC.
Sasa tuelekee nchini Uganda ambayo imeanza kuwapima mawaziri kubaini kama wana virusi vya korona. Haya yanajiri wakati waziri mkuu ametangaza kuwa anajitenga baada ya mtu wa karibu kupatikana na virusi. Yeye hata hivyo amekutwa hana virusi, ikiwa na maambukizi 557 na bila vifo. Nchi hiyo imekuwa ikilegeza masharti yaliyowekwa kudhibiti virusi vya korona. Lakini maelekezo mapya kuhusu usafiri wa umma umetatiza usafiri kwa wengi. Esther Kahumbi anasimulia.
Kwa siku kadhaa sasa kumekuwa na msongamano wa watu katika vituo vya basi Kampala. Alhamisi, Uganda ililegeza masharti ya usafiri wa umma katika maeneo mengi nchini, lakini wahudumu walitakiwa kujisajili upya. Wengi hawajakamilisha shughuli nzima na imesababisha uhaba wa magari. Irene Watali mwenye umri wa miaka 45 alipoteza ajira hivi majuzi kama mfanyikazi wa nyumbani na anatumai kusafiri kwenda kijijini ambapo itakuwa nafuu kukimu mahitaji ya familia yake.
Tulikuwa tukitarajia. Tumekuwa hapa usiku kucha. Sina chakula cha kumpa mwanangu. Bado tumekwama hapa. Hakuna namna usafiri. Sijui tufanye nini.
Masharti yaliyowekwa Uganda kwa muda wa miezi miwili kudhibiti COVID-19 yalikuwa makali. Watu hawakuruhusiwa kutumia usafiri wa kibinafsi au wa umma, na imekuwa vigumu haswa kwa wale ambao hawakuwa na namna ya kupata kipato kwa sababu uchumi ulikuwa umesimama. Waziri anayesimamia mabadiliko nchini humo alikuwa anafanya ukaguzi wa mabasi haya mapya yanayotumia umeme. Wana idadi ndogo ya maambukizi na serikali inasema inataka kuhakikisha kwamba kulegeza masharti hakutasababisha maambukizi kuongezeka.
Hizi sio siku za kawaida, ni wakati ambao tunatakiwa kufanya mambo kwa mpangilio, ambapo tunaweza kufuatilia wanaoambukizwa. Hatuwezi kuruhusu usafiri wa umma kurejea wakati ambapo bado hatuna namna ya kuwafuatilia.
Wakati hatimaye magari yalifika, watu walikimbilia. Masharti mapya yanataka mabasi kubeba nusu idadi ya abiria wanaobeba kwa kawaida na abiria kutumia vimiminika vya kuua vijidudu na kuvalia pia barakoa. Lakini inaonekana itakuwa vigumu kutekeleza. Esther Kahumbi, BBC.
Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London. Mimi ni Beryl Lombane. Karibu tena katika matangazo haya ya Dira ya Dunia, na sasa ni wakati wa taarifa za michezo na Zuhura Yunus. Usikani ni wako Zuhura.
Asante sana. Chelsea wametangazwa kuwa mabingwa wa ligi ya wanawake baada ya ligi hiyo kusimama kutokana na janga la korona. Chelsea wamepewa ubingwa huo kwa kuzingatia point walizopata kwa kila mchezo. Wakati ligi ikisimamishwa mwezi Machi, Chelsea walikuwa point moja nyuma Manchester City, lakini walikuwa na mchezo mmoja wa kiporo. Liverpool walikuwa mkiani, wameshushwa daraja na nafasi yao kuchukuliwa na Aston Villa iliyokuwa ikiongoza ligi daraja la kwanza. Msimu wa ligi ya wanawake ulifutwa Mei 25 huku zikiwa zimesalia mechi 45.
Wakati huo huo, Chelsea ya wanaume imefikia makubaliano na mshambuliaji hatari wa klabu ya Red Bull Leipzig. Taarifa zinasema Chelsea wamenyakua Timo Werner ambaye amepachika magoli 25 kwenye Bundesliga msimu huu. Ada yake ya uhamisho inadhaniwa kuwa takriban pound milioni 54. Mchezaji huyu kwa muda amekuwa akihusishwa na kuhamia Liverpool. Werner anakuwa mchezaji wa pili kusajiliwa na Chelsea kwa ajili ya msimu ujao. Mwezi Februari walimsajili Hakim Ziyech. Ligi Kuu ya Zanzibar inatazamiwa kuendelea kesho visiwani humo baada ya kusimama kwa muda kutokana na janga la korona. Hata hivyo, tofauti na Tanzania bara, mashabiki Zanzibar hawatoruhusiwa kuingia uwanjani kushangilia timu zao. Hii ni katika kuchukua tahadhari ya kuepuka maambukizi zaidi ya COVID-19. Ligi ya Tanzania bara inatarajiwa kuanza Juni 14. Na ligi ya mpira wa kikapu ya Marekani NBA iliyokuwa nayo imesimama kwa muda miezi mitatu itaendelea tena Julai 31. Bodi ya magavana ya mchezo huo imeidhinisha mipango ya kumaliza msimu. Mechi zitachezwa kwenye uwanja wa Disney uliopo karibu na Florida, na kama Zanzibar, mashabiki hawataruhusiwa kushuhudia mechi hizo uwanjani. NBA ilisitisha msimu wake Machi 11 baada ya mmoja wa wachezaji kukutwa na virusi vya korona.
Na kwa habari hizo hatuna cha ziada. Mimi ni Beryl Lombani, kwa heri.